Unajua nimekuta hapo kwa sababu ya jambo moja tu. Unajua kifupi sasa hivi umebadilika sana. Na kifupi jambo hili sipendewezi kabisa mimi na wewe.
Unahitaji niwe kama mwanzo?
Yes. Kwa nini penzi letu likosa nuru mama?
Sawa, nina jambo moja nahitaji unifanyie.
Kazi ipi? Una zabuni gani sasa mpaka ulifanya hili jambo?
Maswali sihitaji. Nahitaji jibu moja. Utaifanya kazi au la?
Sawa, lakini pointi yako kubwa ni nini mpaka ulifanya hili jambo?
Nishakwambia maswali sihitaji. Na usipofanya hilo jambo, sawa kuwa na mimi abadan. Sijui umenielewa?
Nitalifanya kwa sababu yako.
Okay. Basi tutawasiliana.
Najua siku ile nimekukosea kuambia ukaoe mke mwingine, lakini sijazamilia.
Sasa
Niliongea tu kwa sababu nikaona dada yako anavyoongea, familia yako, na wewe mwenyewe pia nikikuangalia unahitaji mtoto, ndio maana mimi nikaongea vile.
Sawa, lakini mke wangu siku ile mpaka unatoa uamuzi kwamba mimi nikatafute mwanamke mwingine, ilikuwa ni nini? Au ulijua mimi siumii unavyoongea vile?
Hamna, sijakuchoka.
Ila ni nini zaidi sasa?
Niliongea tu kutokana na wewe na familia yako yote kwa ujumla. Ndio maana nikaamua nikuonee huruma, nikwambie ukaoe mke mwingine.
Sasa sawa, kukusamehe mimi inawezekana, ila sihitaji ajirudie tena kama mara ya kwanza.
Haitojirudia tena mume wangu, nisamehe. Sitaongea tena.
Unaniahidi kweli?
Ndiyo, nakuahidi.
Ikijirudia tena?
Haitojirudia tena.
Sawa, nimekusamehe ila yasijirudie tena.
Nakuahidi.
Haya mke wangu, mimi nimekuelewa. Ridhika?
Ndiyo, nimeridhika.
Ah, basi tuende ndani.
Haya.
Ali, tunahitaji yule mtu aliyevaa nguo nyeusi mkambainisha hadharani.
Tunahitaji yule mtu aliyevaa nguo mkambainisha hadharani.
Tunahitaji ajulikane yeye ni nani
Tunahitaji ajulikane yeye ni na mabaya yake yote yaanikwe hadharani.
na mabaya yake yote yaanikwe hadharani.
Hivi nyinyi kina nani? Na mbona mnaongea kwa mafumbo? Mimi siwaelewi.
Fumbo litafumbuka pale utakapoweka hadharani, kwa maana wewe ndio mkombozi wa
Fumbo litafumbuka pale utakapoweka hadharani, kwa maana wewe ndio mkombozi wa Hadija.
Aha, basi sawa, nimewaelewa.
Mume wangu.
Naam.
Vipi, mbona umedua?
Naangalia hichi kidani mke wangu.
Kidani?
Hiki kidani nilikipata jana wakati narudi nyumbani tu. Nimeona kiumbe cha ajabu, ndio nikakaokota hapa.
Hebu kwanza nikiona. Dada, mimi nimekipenda hicho kikacha.
Yaani huoni hata aibu. Mkono mzima umejaa mikacha bado tena unakitamani hiki kicha kwa. Hivi kweli?
Hiyo nzuri, tofautisha na hizi.
Shoga yangu kisiwezi hata kukupa. Nimepewa na boyfriend wangu juzi tu hapa. Kaniletea kama zawadi. Leo hii nikupatie wewe.
Si unamwambia mdogo wangu, nimempa mdogo wangu.
Bwana wewe, naomba tuende. Kacha zote zilizojaa nazo.
Kaa dada.
Tuendage nikusindikize.
Ngoja, nimekumbuka jambo.
Wewe Hadija, Hadija unaenda nacho wapi sasa?
Adija mpenzi wangu. Ha? Shida nini mama?
Nani mpenzi wako?
Sio, au kuna mwingine nyuma yako? Kuna mwingine?
Umechanganyikiwa?
Hebu acha mambo ya kitoto basi.
Hivi wewe, mimi ninaweza kuwa mpenzi wako?
Kwa nini sio na mpenzi kama wewe? Wewe ndo mpenzi wangu namjua mimi.
Ushawahi kuniona wapi?
Wewe ndio nini unafanya hapa? Ina maana umetoka kule umekuja kuonana na mshikaji, si ndio hivyo?
Mume wangu mimi usimjui, nimekutana naye tu njiani.
Au mjui? Kama kweli huyu mjui mngekumbatiana kama hivi.
Haki ya Mungu kweli mimi usimjui.
Umjui eh? Sikia blaza. Mimi nashukuru sana, umejua kuchagua.
Ah, ni mwanamke mzuri sana.
Sawa, sasa hivi unachokisema. Ila mimi nitajua nitadili vipi na wewe. Na wewe fanya mambo yako kuanzia sasa. Mimi si unaona sikufai?
Mume wangu.
Unaona sikufai?
Sio hivyo.
Mimi nitajua cha kufanya. Wewe mjanja.
Mume wangu.
Nishakwambia.
Mume wangu.
Wewe nini basi na mimi wewe?
Hebu bwana.
Haya, niambie.
Wifi. Mimi nilikuwa naomba kaniombe msamaha kwa kaka yako.
We, stop kadi tatu. Najua kila kitu bibi we. Eh? Malaya Ulaya Tanzania mbwa. Eh? Usokuwa na haya wala usojua vibaya. Wewe mtoto malaya eh? Ka, jamani. Yeye anavukangia mpaka naona aibu. Eh? Mtoto muda wote una ushungi, kumbe kama malaya. Eh? Jamani we mtoto we. Unaonekana mpole. Eh? Mtizame kwanza macho yake. Eh? Jamani. Hivi umekosa nini kwa kakaangu? Eh?
Wifi, mimi sijatembea na Abi.
Kwanza usiniite wifi. Sawa? Mimi waga sina wifi malaya. Huyu mtoto ni malaya. Kufuru bin dadi. Ka! Wewe umekosa nini kwa mdogo wangu Ahmadi? Mpaka ukatembee na Abi. Eh? Abi sijukana ala wapi wala anakaa wapi? Sikuzalilishana huku jamani. Eh? Mpaka naona aibu.
Wifi, kweli mimi sijatembea na Abi.
Kweli nini wewe? Sikia kwamba dunia haina siri. Eh? Mwangalie kwanza. Usinilie kinafiki hapa wewe.
Wifi, basi naomba unisamehe.
Wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu. Mtizame kwanza. Umalaya tu.
Dada, mume wangu,
Una shida gani? Umesahau nini kutoka kwangu mimi wewe? Acha kushangaa, sina kuuliza.
umeamua kwenda kutembea na dadangu kweli?
Ndio kama unavyoona. Kwani wewe mbona umetembea na Abi? Na sijaongea lolote.
Mimi nimetembea na Abi.
Wewe ndio sijaongea lolote.
Mimi mbona sijatembea na Abi mume wangu?
Eti sijatembea na Abi. Kwa hiyo tembea na nani kama sio Abi? Unanichukulia mimi mtoto mdogo? Mimi mtu mzima wewe, na usinichukulie poa. Ulishaniambia nichukue maamuzi ya kuoa mwanamke mwingine. Na ndio maana nimeamua nikuletee kama hivi.
Dada, kweli wewe kunifanyia mimi hivyo? Nakuja kwako kuomba ushauri, kumbe unaning'oa kisogo, si ndio?
Wewe toka hapa.
Sasa wifi yangu, naona Sauli umeniamini sasa.
Yaani wifi sio kwa hii fulani nilokuwa nayo hapo. Hivi unajua kwamba Ahmadi ndio mwanaume ambaye wa ndoto zangu.
We.
Kila nikilala nilikuwa namuota yeye. Yaani siamini, nahisi kama nipo kwenye ndoto hivi.
We.
Hey, mimi nilikuahidi, eh? Na mimi nikishikilia jambo lazima litimie. Si unanielewa? Lakini sasa shoga yangu, ninachotaka hapa apatikane mtoto. Nataka nitwe shangazi mie. Sio ukae hapo ubweteke ujisahau. Aka shoga yangu.
Yaani hilo swala la mtoto, kuhusu mtoto hivi niachie mimi tu. Yaani nipe wiki tu, majibu utayaona.
We.
Yaani nitafuatiwa double double. Sijui umenielewa?
Ndo fanya haraka sababu mwenyewe anatamani mtoto leo kesho.
Sasa ujisahau sasa. Hey,
Kwa ninavyompenda Amani. Yaani huyu kwenye kuhusu hilo swala la mtoto, hilo ondoa shaka.
Tangu mimi nashukuru kwa kunisaidia.
Ndio.
Nimekuita hapa, ndoa yangu ina changamoto.
Ndio.
Changamoto yake mume wangu anataka mtoto. Na mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Kwa sasa hivi kamchukua ndugu yangu anaishi naye, kisa tu anataka mtoto. Kwa kakaangu naomba unisaidie kama inawezekana.
Nisikize dada. Kwanza kabisa mtoto utapata. Na namuona kabisa. Tena huyo mtoto ni wa kike. Ila nikishavunja hicho chungu kitamwasili ndugu yako mmoja karibu sana. Hivyo nikutoe tu wasiwasi dadangu, nitakusaidia.
Sawa, nitashukuru kama utanisaidia.
Basi sawa, usiwe na wasiwasi.
Haya, sawa.
Ahmad, najua unajidanganya sana kupitia huyo mwanamke. Ila kitu kimoja, huyu mwanamke anayekudanganya ni mwanamke mchawi, mshirikina na ni sheitani. Hafai kabisa huyu mwanamke. Na kitu chingine usichokijua Ahmad, huyu mwanamke kafanya uchawi na kutumia nguvu za giza ili kukupoteza wewe. Vile vile chingine Ahmad, huyu mwanamke wako akatumia tena uchawi na nguvu za giza kupoteza kwa mke wako kukosa kupata mtoto. Kwa hiyo Ahmad, kwambie kitu kimoja, huyu mwanamke uliokuwa naye akufai, achana naye kabisa. Mchawi, ni sheitani, ni barazuli mkubwa huyu mwanamke, ni mdudu. Kwa hiyo nakushauri Ahmad, achana naye. Vile vile kama utakuwa hauniamini, basi naomba nifate ukajionee.
Sawa.
Aka, lakini mimi si.
We inuka twende tukashuhudia uongo wake ujamaa. Nadhani unaelewa. Sinaongea nawe?
Wewe nakuuliza, una uhakika hujafunga mimba huyu?
Sijafunga.
Nakuuliza tena, una uhakika hujafunga mimba huyu?
Nimekwambia sijafunga.
Narudia tena, una uhakika hujafunga mimba ya huyu?
We vipi? Si nimekwambia sijafunga au?
Narudia tena, una uhakika hujafunga mimba ya huyu?